Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Wamekaa hapa wawili, Khadija na Salama. Hawa unajua wangefaa kuwa wakiweza, lakini haikutokea hivyo. Yule ndiye mke wa Juma kwa sasa na huyu ni mke wa Juma wa zamani. Khadija akasema kidogo tuje tupige story hapa. Khadija, mambo vipi?
Poa kakangu, vipi?
Uko fresh?
Mimi niko poa.
Si Salama?
Eh.
Vipi bwana hali hapa?
Namshukuru Mungu.
Khadija naona kidogo kama kinyonge hivi.
Lazima niwe mnyonge. Unajua kila kitu kinaenda na wakati. Na wakati tena ukishaisha afu uking'ang'ania kitu sana inakuwa haipendezi. Bwana, nimekuita hapa ndugu mtangazaji. Maana sikuweza tu eti mimi na huyu tu tuongee, taonekana mimi ni muongo. Na nimekuita wewe kama shahidi hapa. Nimekuja kwa huyu bibi huyu mke mwenzangu Salama. Nimeshakubali mpaka namuita mke mwenzangu. Mara mwanzo nilikuwa nasema bado mchongo mchongo. Nimeshakubali kwa sababu gani? Nimeshateseka sana. Nishaomba sana misamaha kwa Juma. Juma ananikatalia hadharani, ni aibu. Sasa ili kuepukana na ile aibu ya kila siku maneno, mara nasemwa, mara sijui sikubali kuachika. Yaani nini nijisumbue? Mimi naona riziki yangu kama ndio imeisha hapo. Riziki yangu imeisha hapo. Kwa hiyo ndio maana nikaona bora nitoke tu huko kwa sababu nimekaa, unajua kama juzi nimekaa nimejiuliza sana. Hivi mimi ni chizi, mimi ni vipi? Hata kama nilisema chizi wa mapenzi, lakini sio kwa mapenzi yao jamani. Mimi nahisi Juma kuna kitu tu alinifanyia si kawaida. Sababu sio kwa kupenda huko. Lakini sasa nashangaa na hizi dawa zitakuwa zimesha expire. Sababu nimekaa nimefikiri, nimetafakari, nimeamua tu bora nitoke mguu mosi mguu pili nije kwa huyu bibi. Ni mkabidhi tu mume wake endelee naye, mimi hata sina shida naye.
Kivipi sasa? Yaani au mkabidhi vipi na mtu tayari yupo naye tayari?
Yani mimi ndo, yani tena hapo sitomsumbua tena kama mwanzo. Eka eka, mara nivizie, mara nimchambe, mara hivi. Haileti picha nzuri. Alafu isitoshe huu mwisho wa mwaka bwana. Umeona, natakiwa nianze mwaka mpya na mabadiliko mengine. Sio ni yale yale tu. Kwa hiyo nimeamua nije hapo kwa Bibi Salama hapa. Nimwambie tu bwana, kuanzia leo mdogo wangu kuwa huru na huyo Juma. Hutonikuta kwenye kona, hutonikuta kwenye kichochoro, hutonikuta sehemu yoyote nikakudiskasi wewe au nikakuvizia wewe nikufanya kitu kibaya.
Okay, Khadija, ambako unafikia huu uamuzi ilikuwaje kwaje? Uliona labda Salama bado anakusumbua kwa lolote?
Mimi Salama hajanisumbua lolote, ila tu mwenyewe nimetafakari. Unajua unaweza ukaforce vitu baadaye ikawa madhara kwako. Lakini kwa mwenyewe sasa hivi nataka nimwambie mdogo wangu, nimelizia mume nimekuachia. Umenielewa? Yaani mimi nimelizia, mume nimeshamwachia. Kwa hiyo awe huru tu, yani asiwaze sijui yule itakuwa hivi itakuwa, usiniwaze vibaya.
Salama, una lolote juu ya haya yanayoongelewa hapa na Khadija?
Mimi nashukuru kama kaja kweli kwa nia hiyo, kwa lengo hilo, kweli nashukuru. Ila tu dada yangu kama kuja kwa nia nyingine ambayo mbaya, mimi tu nakwambia kwa kweli hautoweza. Ila kama umekuja kwa nia nzuri, mimi nashukuru kwa umekuja kwa ujio wako mzuri. Ila tusiwe kwa nia mbaya. Kwa sasa hivi hautoweza tena kunifanyia nia mbaya kama zamani.
Salama, unavyoongea hivyo unamaanisha ni kwamba inawezekana akaongea hivi afu akawa tena na wazo lingine?
Lazima niogope. Kwa sababu unajua bwana, kila siku kwangu unajua inatokea hili, inatokea hili, inatokea hili. Kuna mtu lazima uogope unajua. Na ndio maana mimi namwambia, sio kwamba namtisha au nafanyaje, ila ninamwambia tu kwa jinsi ninavyojisikia kwenye moyo wangu. Anaweza akawa amekuja kwa nia ya kuniomba samani kweli, au kama amekuja kwa nia mbaya, ndio maana mimi ninamwambia.
Khadija, unasikia?
Kuwa na amani. Ina maana nimetoka huko mimi. Hivi nishawahi kukufuata kiustaarabu kama hivi Khadija unavyomjua wewe? Khadija mcharuko huyu, mtoto wa Kizalamu unavyomjua yeye. Tamtalila mdomo mwingi, kelele nyingi. Lakini mpaka leo nimeamua kushusha sauti yangu. Namaanisha. Umeona? Nadhani mara nyingi tu nakufuata kwa makelele kibao, kwa kutaka kupigana, kwa machambo, kwa vijembe. Lakini leo nimekuja kiupole. Mwenyewe ushangae. Usinihisi vibaya. Wewe sema tu bwana, kweli kama umeniachia nashukuru, basi maisha mengine yaendelee. Yaani usinihisi vibaya kwa lolote.
Ningetaka ubaya mimi bado ningeendelea tu kuuendeleza. Na ningetaka kunafiki pia ningekuwa nakuambia huku na kunyali, huku na kung'onga nini. Lakini haka mtoto wa watu. Niko free, moyo wangu wa baridi kanipo frijini. Sasa ya nini? Ndugu mtangazaji, wanaume labda riziki yangu haipo, naweza nikaforce Juma nikamrudisha kwa nguvu kwangu, afa akanifanyia vituko visivyokuwa na maana tukaumizana. Kwa sababu mimi akanifanyia vituko visivyokuwa na maana sitoweza kuvumilia. Itakuwa ekaeka mtindo mmoja, mimi sitaki. Hali ya sasa hivi maisha yenyewe sasa hivi yameshabadilika. Umeona? Binadamu wenyewe maisha yenyewe ndio kama hivi, mafupi muda wote. Sasa kwa nini tukae tushindwe kusalimiana tukionana njiani kisa mwanaume? Tukionana na Salama vijembe, tukionana na Salama mwenyewe vijembe, hivi tutakuwa mtu wa namna gani? Mama Khadija na Mama Salama hawaelewani. Sosi ni sisi. Watu wengine mtaani pia wananisema vibaya, hivi hajui kuachwa. Wengine mbona tumeachwa? Na yeye hajui kuachika. Wengine wao mbona tumeshazaa, tumeshazalishwa. Kwa nini kuzaa sababu? Nimeshachoshwa na yale maneno. Nimeamua tu niachie ngazi, mchuma uondoke.
Okay, Salama, vipi kwa haya anayoongea?
Kama hivyo anavyoongea ndio yameniingia moyoni. Mara kwanza nimeongea kwa sababu na mimi pia ni binadamu, kuumia mtu kupo na wasiwasi pia hupo. Kwa hiyo kama kweli kasema hana nia kama hiyo, ni sawa, nimeridhika na nimeridhia pia.
Vipi ndoa yenu kwa sasa inaendaje?
Namshukuru Mungu inaenda vizuri tu.
Na ule mpango wa kuhamia shamba ndio ulikufa.
Si ndio vile mama mkwe alivyoongea, nikasema usipende kuforce kitu. Kwa sababu yule ni mzazi, akiongea ameongea. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tu kule shamba kuangalia na kurudi, sio kwenda kukaa tena.
Nasema mlikuwa mnamkimbia Khadija.
Amna. Ni kwenda tu kule kufanya mambo yetu tu, kwenda kusimamia sisi wenyewe mambo yetu yaendelea, biashara. Sema ndio hivyo yeye mama tena alivyofikiria hivyo. Huwezi ukamforce mtu mzima.
Khadija, unasema umesamehe, umekubali aende, lakini wewe tunajua bado na mambo fulani ya kichawi yale.
Ninavyokuambia hivi ndugu mtangazaji, mimi nataka nianze mwaka mpya na mambo yakawa mapya kwangu. Mimi habari ya kichawi, sijui habari ya nini, yote yaani nimesha ikanseli, nimeanza kuikanseli hiyo kwanza, habari hiyo ya kichawi sijui kufanyaje, ndio nimekuja kumalizia na huyu bibie. Nimtoe hofu, aishi tu kwa amani na huyo kipenzi chake.
Kipenzi chake nani?
Huyo Juma.
Naona umtaje hata jina.
Sasa hivi si mume wa mtu inabidi tu nimheshimu. Kwa sababu ndio roho ilikuwa ina, jamani, roho inauma naye. Roho ilikuwa inaniuma haswa. Lakini unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, moyo bwana ukishasema basi imeshakuwa basi. Kwa hiyo usipende kulazimisha moyo wa mtu useme ndio na kati mambo yenyewe yashakuwa ovyo. Kwa sababu Juma kanikataa live, unajua aibu. Lakini sema mwenyewe tu nijizima data. Lakini ningekuwa mwanamke mwingine ambaye anajielewa mapema, Juma mimi ningeshachana naye zamani. Umeona? Kwa sababu hata wanaume wengine wanashindwa hata kuja kunitongoza kwa sababu anajua Khadija nikienda kumtongoza bila kumtaja jina langu, kama mimi labda jina langu Nasibu, atamtaja Juma. Umenielewa? Na hiyo ipo, kama mwanaume umeishi naye miaka mingi, umemzoea, umempenda nini. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukipata mwanaume mwingine kumzoea kwa haraka haraka si kweli. Sidanganyi, nasema kwa yani si kweli kabisa. Lazima kama ndo mimi sasa, hata nimempata mwanaume hata anaitwa Nasibu au sijui nani Abduli au ni nani, lazima nitamwita Juma baadaye, samani Abduli. Umeona sasa, ile itamchukiza yule mwanaume mwingine.
Ina maana Juma alikokaa sana moyoni.
Umeona? Alinikaa sana, umeona? Itamchukiza yule kila kitu anitaka. Mwanaume mwingine anaweza kuvumilia kwa sababu labda atakuwa amekupenda. Mwingine anakuambia unazingua bwana, unaboa. Kila muda unaniita jina la mpenzi wako zamani, unaelekea bado mnapendana nyinyi, mnaachana. Kwa hiyo wanaume wengi walishindwa kuja hivi kunitaka au kunitongoza niishi nao kwa sababu wanajua tu ndawa affect akili yao kutwa na mtaja Juma. Ndio maana sasa, ila sasa hivi kama hivi nimeshaachia ngazi, mchuma ukiondoka nitapata wangu. Nitapata, nina hakika kabisa. Na
Unaona?
nitapata, nina kasoro gani mimi? Jicho ninalo. Kama hivi, kama nimekula kungu kumbe sijala mtoto wa watu. Rangi yangu ndo kama hivi. Mwanamume apate shida aende chumbani akawashe taa. Mtoto wa kike. Ukiangalia kwenye mguu nadhani mliangalia kipindi kile miguu yangu ilivyooza. Japo niliozeshwa lakini ikawa bado inaita. Ukiangalia shepu ndo kabisa heka heka. Haya.
Na kasoro gani? Sema ndo hivyo. Niache tu hiyo issue. Wacha Juma niendelee na mimi, inawezekana labda sio riziki yangu hiyo. Maana nisije nikavuta kwa kamba ikanikatikia ikawa shida kwangu.
Salama, unasemaje? Mke mwenzako anaongea bwana, anakuambia jicho jicho.
Jamani. Si mwenyewe jamani, Mungu kamuumba mashallah. Mungu kamuumba kama hivi mwenyewe anavyosema. Jicho jicho jamani. Sasa nataka niongeje? Niongee vipi sasa?
Sasa wewe hujamjua huyu, huyu anataka kuturudisha picha yetu nyuma tugombane.
Mtangazaji wewe. Yaani ni ukorofi.
Ngoja, haya mambo mnasameana kabisa kwa roho nzuri au kila mtu atakuwa na
Mi kilo sayona. Mi kilo sayona kabisa, sina yani kilo safi kabisa, sina yani sina shida. Nataka nianze na mambo mapya bwana. Mtangazaji kila siku Juma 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 mwenye hata kiganjani sometime hajai. Basi tulikuwa tunampenda ndo hivyo tu.
mume wa mtu yule, lakini
Anasema tu, lakini si mimi ndo namjua vizuri na unajua ndani kabisa Juma. Ila nataka nimkumbushe kitu kimoja.
nani mkumbushe?
Huyu Salome nani Salama? Au nataka nimfundishe kitu fulani hivi ambacho ili mapenzi yazidi kudumu kwa Juma.
Sasa utamfundisha kweli kwa sababu yeye yako ya kudumu?
Unajua mimi sikiliza. Sosi kubwa mimi Juma kuachana naye ni uchawi tu. Lakini Juma hajawahi kunizungumzia mimi mwanamke huyu haniendo, mwanamke huyu hanizingatii tumbo, mwanamke huyu anifanyi kitu gani. Yaani Juma kadri siku Juma mnavyomuoji, ashawahi kuniambia mwanamke huyu ana ndani anilizishi, mwanamke huyu ana mdomo sana, mwanamke huyu sijui ajue kupika, ashawahi zungumzia hivi.
Anasemaga mchawi tu.
Uchawi tu ndo kasoro. Na kila binadamu ana kasoro zake, hamna binadamu aliyokamilika.
Kasoro uchawi kasoro ujue.
Sawa, umeona?
Hivi kuna kasoro kama kasoro uchawi?
Ipo ukahaba naye kasoro pia. Uchawi si unaweza ukanyolewa ukaachiwa kwa bibi kwa wanaunda kwa Kalembwane. Watu wengine nadhani wanajua.
Mangula.
Mangula huko, watu wa Morogoro. Mangula Ifakara mbele mbele huko kuna bibi anaitwa Kalembwane. Huyo Kalembwane anakunyoa nyusi, anakunyoa sehemu zote nywele, anakutoa uchawi.
Na sehemu zingine
Nyusi hizi hapa zinatoka nywele hadi huko kwa bibi, hadi humu.
hapo unaenda kunyolewa kwa bibi kwa bibi.
Kwa bibi kwa bibi unaenda kunyolewa. Kwa hiyo hapo ukiacha uchawi huwezi kurudia tena. Kwani uchawi ni shida gani? Kuliko ukahaba na kwa pia sifa mbaya. Umeona? Kwa hiyo hiyo vitu vingine nisipo. Kosa langu ni hilo tu la uchawi, ndio Juma imefikia nani hatua hiyo. Sasa mimi nataka nimueleze huko na vitu fulani fulani Juma anavipenda.
Okay.
Inawezekana labda hajawahi kumwambia.
Salama, unasikia huko kwamba aliyekuwa mke wa yule jamaa ex anataka kuelekeza bwana yule mume anapenda hiki na hiki, labda mwenzako nilikuwa na fail hapa ndo maana. Upo tayari?
Nipo tayari vizuri akinieleza na mimi nijue.
Huna shida kwa hiyo.
Sina shida, namsikiliza.
Salama mdogo wangu, mke mwenzangu, nataka nikwambie kitu. Unajua sisi wanawake tukishapata mwanaume tu anasema nishakaa naye ndani. Usiishi na mwanamume kimazoea. Usisubutu kumzoea mwanaume. Mwanaume usimzoee. Ina maana ukishamzoea inakuwa tena mnaishi kimazoea si kimapenzi. Kwa hiyo wewe nachokuomba usiishi naye, Juma nishampata, nishamnyang'anya yule wangu tu aende sehemu yoyote. Utafeli. Kama mimi nilivyokuwa najiamini tu, kumbe nilikuwa naharibu katika mambo ya uchawi. Nilikuwa najiamini nishampata bwana, ngoja nifanye mambo ya uchawi yangu hata kasha nilipenda. Kwa hiyo nikaishi kimazoea. Matokeo yake yalonikuta. Kwa hiyo yasije kakukuta umemchukua au utachukuliwa vile vile. Umenielewa? Mwanamume bwana tumbo. Sio kipindi kile nimekusikia, nimekuona unaongea mtandaoni maendeleo, maendeleo. Sio maendeleo tupu mama. Maendeleo na mapenzi na mahaba na kumuhendo. Hata ukimwona kabaki kijiberiti, hata fimbo tu, mkimbilie mpokee. Umemkosea mumeo. Maana nataka kuwa kungwi tena. Tunakoenda huko. Umemkosea mumeo, unajua kabisa leo Juma kaondoka amekasirika, andaa kifimbo chako, kiweke ndani kinjelewa tu kidogo. Yaani akifika unamwona yule pale kakimbilia hata kuoga kivaa kimtandio chako. Mimi ndio nilivyokuwa nafanya mwenzio. Najua nimemkosea huyu leo, adhabu yake naandaa kichelewa. Sasa naambia nimeshavaa mtandio, fimbo yapo nichape. Achague mwenye atanichapa na fimbo gani.
We.
Upo.
Ije huyo.
Lakini akishaona mimi simchapi na fimbo ile itamuumiza, anajua mwenyewe anachonichapia.
Na unalia. Unapigwa mpaka unalia.
Lazima nilie kwa fimbo ambayo ananichapia. Kingine, mwanaume tumbo. Mwanaume mpe chakula kwa wakati. Namuona bibi huyu anataka kuwa kama mamake kwenye mashughuli. Mwanaume Juma hapendi mashughuli bwana, nikwambie. Anajali sana, yani anapenda mwanamke lakini mwanamke wa mashughuli hapendi. Mimi mwenyewe kwenye mashughuli nilikuwa siendi unavyoniona. Yaani labda imuhusu na inihusu haswa, sio ovyo ovyo tu niende. Juma hapendi. Na mwanaume tumbo, sio tumbo ukamfunue shati ukamwangalia tumbo lake lilivyokaa, hapana. Mwanamume hapa kula. Na sio kula umechopeka tu dagaa ukatia na viembe vya kama tunavyopikaga sisi kule Uzalamuni. Wazee wanavyopikaga viembe vidagaa, sijui umeweka rubwa rubwa, umechanganya na vitunguu maumo unachemsha, haiwezekani. Mama, kama unataka kukaa kwenye kibao, kikalie kibao, ukizungushe kibao, ukune nazi ilainike tu ilionekane, sio mbandu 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 tu halitakata. Yani haya yote ninavyokuambia ndo mambo ya Juma hayo. Juma ndo anapenda hivyo. Kwanza mwenyewe nikikaa kwenye kibao ananielewa. Kama siku hajaenda kazini na mimi namfanyaga kusudi tena nasogeza kibao na kuna mbele yake. Anabaki kukenua. Khadija bwana. Hapo hapo naambia nikimaliza ananiambia acha kwanza. Niache kwanza kwenda kuunga. Nikamuungesha yeye kwanza.
We.
Wewe acha, yani wewe acha tu ndugu. Kwa hiyo ndo hivyo Salama, usije ukajisahau. Hayo yote nakwambia zingatia. Na nakwambia hivi nakupenda. Nakukumbusha tu nakupenda. Ndio maana mwanzo ulikuwa ni wanakaza kweli. Kwanza nashukuru Mungu umenivumilia mdogo wangu, mke mwenzangu umenivumilia vituko vyote vile. Na pia una upendo na Juma nimeshaona. Ingekuwa mwanamke mwingine angeshaachia ngazi, angeniachia mume wangu. Lakini na wewe kumbe una upendo wa dhati na ule mwanaume.
Okay. Salama, unasemaje? Umeyasikia haya aliyokuambia bibie?
Nimesikia yote.
Ili la kukalia kibao vipi?
Kanielekeza jamani, nimesikia yote, nishaweka kichwani. Sasa nataka kuelezeje sasa nachotaka wewe?
Mimi nataka nijue umeelewa.
Nimeelewa, nimesikia yote.
Okay, kuna hili hapa la kuhusu ukiwa na kosa lako kuandaa fimbo.
Yaani ni vyote vimeongelewa. Kwa hiyo vyote hapa nimevishika kichwani.
Unajua sasa kuandaa
Sasa unataka niandaaje?
kafimbo wako unakuwa unafanyaje?
Jamani, mimi hapa nimeshasikia. Sasa sitaki nianze kufafanua kitu ambacho nimeshakielewa. Ni sawa sawa mwalimu anakuelekeza. Moja jumlisha moja ngapi, unaweza kumuuliza mwalimu au unaweza kumuuliza mwanafunzi, hii moja lisimamaje au vipi? Ah, sio kweli. Mimi nimesikia, nimemuelewa dadangu alivyoniambia. Imeniingia kichwani. Kwa hiyo hata sijali.
Khadija, unasemaje tunapomalizia?
Ni haya tu machache nataka nimueleweshe bwana, kama ameelewa ayatendee kazi. Usione ya yule bwana kaongea anajifanya najua, kumbe anaungua najua pale alipo. Na kweli naungua najua.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na Khadija na Salama. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunako.